Serikali wilayani Kyela mkoani Mbeya imefanya operesheni maalum ya kukamata na kuzuia unywaji wa pombe za kienyeji ambao unakiuka taratibu na kanuni za idara ya afya, kwa kuwa pombe hizo zimetajwa kuwa chanzo cha kuongeza kasi ya ugonjwa wa kipindupindu wilayani humo. Mkuu wa wilaya ya Kyela Dr. Thea Ntara akiwa na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wamesimamia zoezi la uteketezaji wa vilabu vya pombe za kienyeji katika vijiji vya Ikama na Tenende na kuwakamata wananchi zaidi ya 20 ambao mpaka sasa hawana vyoo katika makazi yao. Mwandishi wetu Hosea Cheo na taarifa kamili.
Ushangaa nini? Nitakurusha kichura sasa, pombe zote zitakuishia kwa kichwani.
Ni operesheni maalum ya kutokomeza na kudhibiti ugonjwa hatari wa kipindupindu ambao unadaiwa kulipuka kwa mara nyingine tena katika baadhi ya vijiji wilayani Kyela.
Wewe jifanye chizi.
Hilo tayari hilo.
Kutokana na hali hii, mkuu wa wilaya ya Kyela na vyombo vya ulinzi na usalama wamesimamia zoezi la wananchi wenyewe kubomoa vilabu vyao vya pombe wanavyovitumia na kuamuru wamwage pombe zao zote, pamoja na wananchi kuamriwa kumwaga kinywaji chao walichokizoea. Pia wameamriwa kufanya usafi kwa lazima kuzunguka maeneo yao ya vilabu vya pombe.
Kama umechoka umelewa pombe toka asubuhi, mpe mwenzako kwanza kusaidie.
Sababu kata nyingine zote sasa hivi zimetulia, kata nyingine zote sasa hivi wanafuata taratibu, lakini kuna hii kata moja ambayo imetusumbua sana. Wao bado wanashikilia imani za kishirikina kwamba kipindupindu kinatokana na uchawi. Kwa hiyo tukafanya hili zoezi maksudi. Niliomba hata vyombo vya dola vinisaidie, yani kama wananchi wote wa Kyela wanisaidie, hata watumishi wote, ndio maana tulienda huko. Lakini katika kwenda huko tunapata changamoto kubwa sana sana. Wenzetu, baadhi ya wenzetu nasikia wanaingiza siasa pamoja na hili zoezi tunalofanya. Lakini nia yao kubwa nafikiri juhudi za serikali kuona kwamba kipindupindu kinatoweka Kyela, wao hawataki kusikia. Lakini na mimi nasema kama mkuu wa wilaya tutapambana, lazima kipindupindu kiondoke.
Lakini hapa mkuu wa wilaya amekuja hata zaidi ya mara tatu kuja kuhamasisha ili swala la usafi, lakini watu wanaona kama ni swala la mchezo. Tunahamasisha kama viongozi, madiwani, viongozi wawakilishi wa wananchi, lakini watu mapokeo ya hili swala kidogo yanasumbua, na ndio maana gonjwa linapotea linarudi tena kwa kujirudia rudia daima.
Kutoka hapa Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.